Ore irmaasai iltung'anak loota enyorrata naleng, iltung'anak arripi naleng, iltung'anak biot naleng, ashe naleng.
Ni sauti ya ngoma za Kimasai kutoka kaskazini mashariki mwa Tanzania katika jiji la utalii Arusha, ikileta hamasa kudumisha na kuenzi utamaduni wa kabila hilo maarufu nchini Tanzania na Kenya. Wamasai ni kabila la watu wanaopatikana Kenya na Tanzania. Ni miongoni mwa makabila yanayojulikana zaidi hata nje ya Afrika. Asili ya kabila la Wamasai ni kwenye bonde la Naili ya chini kaskazini mwa ziwa Turkana. Walianza kuhamia kusini karibu na karne ya 15, wakiwasili katika shina la ardhi kutoka kaskazini mwa Kenya na Tanzania tangu karne ya 17 hadi mwisho wa karne ya 18, na makabila mengine yalilazimika kuhama makazi yao Wamasai walipohamia. Eneo la Wamasai lilifika kilele cha ukubwa wake katikati ya karne ya 19 na kuenea kote katika bonde la Ufa na upande wa ardhi kutoka mlima Marsabit huko kaskazini hadi Dodoma huko kusini. Wakati huo Wamasai na vile vikundi vikubwa waliokuwa wamejiunga nalo walikuwa wakivamia mifugo hadi umbali wa mashariki ya pwani ya Tanga, Tanzania. Kuanzia mkataba wa mwaka 1904 na kufuatia na mwingine wa mwaka 1911, ardhi ya Wamasai nchini Kenya ilipunguzwa kwa asilimia 60 wakati Waingereza walipowafukuza ili kutayarisha mashamba yao ya wakoloni na hatimaye kuwalazimu kuishi wilaya ya Kajiado na Narok. Wamasai wa Tanzania walifukuzwa kutoka kwenye ardhi yenye rutuba kati ya Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro, nyanda yenye rutuba ilipo karibu na Ngorongoro kati ya miaka 1940. Ardhi zaidi ilichukuliwa kwa ajili ya wanyamapori na hifadhi ya taifa. Je, imani yao ya dini ni ipi na asili ya imani yao ya kidini ipoje? Wamasai walikuwa wakimwabudu Mungu pekee, nao walimuita Enkai au Engai. Engai ni mungu mmoja mwenye asili mbili. Engai Narok, mungu mweusi ana huruma, na Engai Nanyokie, mungu mwekundu ana ghadhabu. Mlima wa Mungu Oldonyo Lengai uko kaskazini mwa Tanzania. Mtu mkuu katika mfumo wa dini ya Kimasai ni Laiboni, ambaye anaweza kushiriki katika uponyaji wa kidini, kuzungumza na Mungu na unabii, kuhakikisha mafanikio katika vita au mvua ya kutosha. Nguvu zozote alizokuwa nazo Laiboni zilikuwa zimetokana na utu au nafsi yake na si cheo chake. Kwa sasa Wamasai wengi wamekuwa Wakristo na wachache Waislamu. Leo nimemkaribisha kwenu Eliudi Ngoilenya, anatueleza kuhusiana na asili ya kabila la Kimasai na mitazamo ya sasa na hapo nyuma. Ungana nasi mwanzo hadi tamati ya makala hii ambayo itajikita kuelezea zaidi kwenye swala la mavazi, chakula, tamaduni na asili ya makazi yao, na vyanzo vingine vikiwa vimetokea Wikipedia.
Wamasai ni watu wanaoamini kwamba ni watu walioshushwa na Mungu pamoja na ng'ombe zao. Baada ya kushushwa wakasambaa wakaingia sehemu za Kenya na Tanzania.
Je, unaweza kuamini kuwa idadi kubwa ya Wamasai hupatikana nchini Kenya? Sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa idadi ya Wamasai wa Kenya ilihesabiwa kuwa 1,189,522, huku kwa upande wa Tanzania idadi yao kukadiriwa kuwa 800,000 kutokana na takwimu za mwaka 2011. Kwa asili ya Wamasai wamejikita sana kwenye ufugaji na hivyo wanahamahama, ingawa serikali za Tanzania na Kenya zimeweka mipango kuwahimiza Wamasai kuachana na jadi ya uhamaji ili kuishi maisha ya kisasa, japo bado wanaendelea na desturi hiyo. Wao wanadai haki yao ya kulisha mifugo katika hifadhi za taifa katika nchi zote mbili.
Sifa kuu za Wamasai kwamba ni wafugaji, ufugaji wa kuhamahama kupata malisho. Shughuli yao kuu ni ufugaji, lakini kidogo wameanza na kulima kidogo.
Maisha ya Wamasai yanahusika sana na ufugaji wa ng'ombe ambao huwa ni msingi wa chakula chao. Kijadi, Wamasai hula nyama, maziwa na damu ya ng'ombe. Kipimo cha mali ya mtu, idadi ya mifugo na watoto alionao. Kuwa na ng'ombe 50 au zaidi kunaheshimika na watoto wengi zaidi ni bora, hasa watoto wa kike. Mtu ambaye anao wengi upande mmoja anahesabiwa kama maskini.
Wamasai utaji wao mkubwa wanategemea mifugo Na wanaamini kwamba ukipata watoto pia unapata utajiri, hasa hasa ukipata watoto wa kike. Unajua Wamasai ni watu wana nia ya kuoa wake wengi. Sasa unakuta mtu ameoa wake wanne, watano. Kwa hiyo lazima hapo utakuta labda ana watoto 30 au watoto 35. Mpaka wa kike anaamini kwamba amepata utajiri, maana watoto wa kike wataolewa, ataletewa ng'ombe, ng'ombe wataendelea kuzaa, ndio utajiri wenyewe.
Na huamini kuwa Mungu aliwapa wao ng'ombe wote duniani. Kwa hiyo kuchukua mifugo kutoka makabila mengine ni swala la kudai haki yao, lakini zoezi hili limepungua kwa sasa. Katika bonde la Ufa ambapo waliishi kwa karne nyingi, hakukuwa na malaria, hakukuwa na magonjwa ya ng'ombe, hakukuwa na inzi waliovamia na kusababisha magonjwa kwa mifugo na magonjwa hatari kwa watu. Jamii ya Wamasai inafuata sana mfumo dume. Katika desturi yao ni wanaume tu pamoja na wazee wastaafu wanaoamua mambo makubwa zaidi kwa kila kikundi cha Wamasai. Sheria simulizi zinashughulikia masuala mengi ya desturi. Kunyongwa kisheria hakujulikani na malipo ya kawaida kwa ng'ombe hutosheleza mambo. Kuna mbinu za kutatua migogoro nje ya mahakama kama amitu inayomaanisha amani au aropu ambayo inahusisha kuomba msamaha wa dhati.
Mfumo dume hapo awali ulikuwa mkubwa sana. Wamama walikuwa wananyanyasika. Unaona mama akija akichelewa amefika nyumbani saa 12 unakuta anapigwa. Ng'ombe wakiingia nyumbani kabla yeye hajafika anapigwa. Alikuwa hana haki ya kumiliki ardhi. Ukilinganisha sasa hivi kidogo angalau walikuwa hawaruhusiwi kumiliki ardhi kabisa. Kidogo hali imekuwa tofauti. Unaweza ukakuta mwanamke anamiliki ardhi kwa baadhi ya maeneo.
Hata hivyo, mila na desturi za zamani za kabila la Wamasai limebadilika, kwani hapo zamani wanaume walikuwa hawali chakula kilichokaangwa wala mboga za majani.
Okay, mila za desturi za hapo zamani, kwanza tukiangalia kwenye chakula walikuwa wanakula nyama na maziwa, na kipindi hicho kulikuwa mwanaume hawezi kula mboga za majani wala chakula kilichokaangwa. Lakini ukijaribu kuangalia sasa, naona sasa hivi wameanza kula baadhi ya vyakula, kwa mfano wanakula wali, wanakula makande, wanakula ugali, kitu ambacho hapo awali walikuwa hawawezi kufanya kitu kama hicho, hawawezi kula vyakula vya aina hiyo. Walikuwa wanaamini kula maziwa, nyama.
Kitengo kati ya jamii ya Wamasai ni umri. Ingawa wavulana hutumwa nje na ndama na kondoo kuanzia utotoni. Utoto kwa wavulana ni wakati wa kucheza, isipokuwa kuchapwa viboko ni desturi ili kuthibitisha ujasiri na uvumilivu. Wasichana huwajibika katika kazi ndogo ndogo kama vile kupika na kukamua ng'ombe, ujuzi ambao hujifunza kutoka kwa mama zao kuanzia umri mdogo. Kila baada ya miaka 15 hivi, kizazi kipya cha Morani au Almorani kinazaliwa, kina maana ya wapiganaji, kikitairiwa. Hii inahusu wavulana wengi kati ya umri wa miaka 12 hadi 25 ambao wamebalehe. Moja ya sherehe ya kupita ujana hadi upiganaji ni sherehe ya tohara ambayo inafanywa bila dawa ya kugandisha misuli. Katika kipindi hiki vijana waliotahiriwa wataishi katika nyumba zilizojengwa na mama zao ambao huitwa manyata. Wakati kipindi kipya cha mashujaa kinaanzishwa, waliokuwa Ilmorani huendelea kuwa wazee bila ya mamlaka ambao huwajibika kwa matumizi ya kisiasa hadi wafanywe na wazee wenye mamlaka. Wapiganaji wana jukumu la kulinda usalama katika jamii na hutumia muda wao mwingi wakidhuru ardhi yao. Pia wanatumia kushiriki katika biashara mifugo kuliko awali, kuendeleza na kuboresha hisa za msingi kupitia biashara na kubadilisha bidhaa. Wasichana pia walikuwa wakitairiwa, yaani emorata, wanapobalehe na hupewa maelekezo na ushauri unaohusiana na majukumu yao mapya. Wanasemekana kuwa wamehitimu umri wa wanawake na tayari kuolewa.
Mila za desturi za zamani kwanza walikuwa wana mambo ya unyago, ukeketaji kuwepo sana, na kwa kipindi kile watu wanafanya sherehe kabisa, sherehe za unyago, vijando wanafanya. Kwa hiyo ukeketaji kipindi hicho ilikuwa sio swala la kujificha, ilikuwa ni swala ambalo lipo linafanyika waziwazi, ukilinganisha na sasa hivi ambapo sasa hivi bado hizo mila zinaendekezwa, lakini kwa sasa hivi sababu serikali imeingilia, huwezi kukuta kwamba kama zamani unyago unacheza, mtoto wa kike wanakeketwa sehemu moja 20 sehemu moja.
Sasa hivi hapana, wamebadilika kidogo. Sasa hivi wanafanya kimya kimya kwa sababu ya kuogopa serikali.
Ukeketaji ni haramu nchini Kenya na Tanzania na huleta ukosoaji mwingi kutoka nchi zote mbili. Hata hivyo, unabaki kama thamani kwa utamaduni na baadhi wanafikiri ni muhimu kwa sababu Wamasai wanaume wanaweza wakakataa kuoa mwanamke asiyetahiriwa. Huwezi kuwazungumzia Wamasai bila kuzungumzia mavazi yao yenye upekee. Mavazi ya Wamasai hutofautiana kadiri ya umri, jinsia na mahali. Kwa mfano, vijana wa kiume huvaa nguo nyeusi kwa miezi kadhaa inayofuata tohara. Hata hivyo, nyekundu ni rangi iliyopendelewa, bluu, nyeusi na milia huvaliwa kama zilivyo miundo na rangi za Kiafrika. Mashuka na vitambaa vinavyozungushwa mwilini juu ya mabega kisha vitatu juu yao kwa kawaida huwa nyekundu. Wamasai wengi wa Tanzania huvaa makubadhi ambayo walikuwa wakitengeneza kutoka kwenye ngozi ya ng'ombe kulinda nyayo zao. Siku hizi wamekuwa wakitumia gurudumu au plastiki kuyatengeneza. Wamasai wanawake mara kwa mara hufuma marembesho na mikufu ya shanga. Ushanga huwa sehemu ya muhimu ya urekebisho wa miili yao, ingawa kuna tofauti katika maana ya rangi ya shanga. Mfano, rangi nyeupe ni amani, bluu ni maji, nyekundu mpiganaji, damu au shujaa. Hata hivyo, Wamasai kunyoa kichwa ni kawaida katika sherehe za kubalehe. Huwakilisha mwanzo mpya kutoka sura moja ya maisha hadi nyingine. Wapiganaji tu wanaruhusiwa kuwa na nywele ndefu ambazo huzifuma katika nyuzi ndogo ndogo. Vile vile wanaume hunyoa nywele wanapopitia kifungu kimoja cha maisha hadi kingine. Bibi harusi pia atanyolewa kichwa chake na kondoo wawili dume watachinjwa kuzingatia sherehe hiyo. Muziki na ngoma za kiutamaduni wa Kimasai huwa na sauti kutoka kwaya ya waimbaji, huku kiongozi wa nyimbo Olaranyani huimba kiitikio. Olaranyani kwa kawaida ni yule mwimbaji bora ambaye anaweza kuimba wimbo huo, ingawa watu kadhaa wangeweza kuongoza wimbo kuimba na kucheza. Wakati mwingine hufanyika katika manyata kuhamasisha kutaniana. Kutoboa na kunyoa ndewe ni kawaida ya Wamasai. Vifaa mbalimbali hutumika kutoboa na kunyosha masikio kama vile miba kwa kutoboa, ukuti, mawe, msalaba na sehemu ya jino. Idadi ya Wamasai wanaofuata desturi hiyo, hasa wavulana, kwa sasa inazidi kupungua. Kung'oa jino mojawapo kati ya machonge mapema utotoni ni zoezi ambalo limetiwa kumbukumbu katika Wamasai wa Kenya na Tanzania. Wamasai wengi kwa sasa wameacha maisha ya wahamaji na kupata nafasi za kuwajibika katika biashara, elimu na kazi za kuajiriwa serikalini. Hata hivyo, katika awamu ya sita ya uongozi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Wamasai waliopo maeneo ya Ngorongoro wamehimizwa kuhama kwa hiari yao katika maeneo hayo ya hifadhi ya taifa na wametengewa eneo maalum la kuishi na kuendeleza biashara zao na maisha yao kwa ujumla, ambapo ni Msomera jijini Tanga, na ikiwa idadi ya nusu yao sasa wameshamia eneo hilo. Kimsingi kuna jamii 12 za kabila la Wamasai, kila jamii ikiwa na desturi, mwonekano, uongozi na lugha tofauti.
Wamasai ni watu wenye upendo, watu wakarimu, watu wapole. Asanteni sana. Ore irmaasai iltung'anak loota enyorrata naleng, iltung'anak arripi naleng, iltung'anak biot naleng, ashe naleng.
Hapa natia nanga katika makala yetu hii ya leo iliyojikita kuangazia mila na desturi ya kabila la Wamasai. Langu jina ni Maureen Samson. Positivity Media, staypositivewithus.